Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, taarifa ya siku ya leo inahusiana na wachezaji ambao waliwahi kukipiga ndani ya klabu ya Young Africans lakini wakatimukia kunako vilabu tofauti tofauti, ambapo taarifa ya kwanza ni kuhusiana na mchezaji ambaye aliwahi kukipiga ndani ya kikosi hicho, hapa namzungumzia Heritier Makambo, lakini mchezaji huyo aliweza kutua katika klabu ya Horoya FC iliyoko nchini Guinea, lakini mchezaji huyo ameweza kueleza nia yake kutaka kurejea ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezaji ambaye sio mwingine ni Ibrahim Ajibu Migomba ambaye alisafiri na wachezaji wenzake kama Beno Kakolanya goalkeeper ambaye aliwahi kukipiga ndani ya Yanga lakini akatimukia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pamoja na beki Gadiel Michael Mbaga, ambapo safari yao ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba haijazaa matumaini yoyote mpaka sasa. Basi ni kuombe uweze kuungana na mimi kwa kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe zenu na bofya kalama cha kengele, unakuwa unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na uza wako beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni, wapo dimbani ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa zote hizi mbili ambayo inamhusu Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na Heritier Makambo. Lakini tuanze na taarifa hii ambayo inamhusisha mchezaji huyu ambaye ni Heritier Makambo, ambapo striker wa Horoya ya Guinea Mkongomani Heritier Makambo amefunguka kuwa beki Kelvin Yondani pamoja na striker Ibrahim Ajibu Migomba ni watu wanaotamani sana kucheza nao pamoja. Star huyu ambaye alipita Yanga na kufunga mabao 17 katika ligi kuu bara kwa msimu wa 2018 2019 ameweka wazi kwamba licha ya kuwa na orodha ndefu ya wachezaji ambao anatamani kucheza nao, lakini anajisikia vizuri akicheza na wachezaji hao wawili ambapo ni beki ambaye ni Kelvin Yondani Kisiki Cotton pamoja na striker Ibrahim Ajibu Migomba ambaye kwa sasa yuko katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla ya kusajiliwa na Horoya, Makambo alicheza na Yondani pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba na kuifanya Yanga kumaliza nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikimaliza katika nafasi ya kwanza. Hapa nazungumzia msimu uliopita, msimu wa 2018 2019. Makambo amesema kuwa anajisikia vizuri akiwa anacheza na wachezaji hao wawili ambao anatamani acheze nao tena, licha ya kwamba wapo wengi ambao alicheza nao kwenye kikosi hicho. Kama nikiambiwa nichague wachezaji ambao natamani kucheza nao, basi ningemtaja Ajibu pamoja na Yondani, kwani kama nacheza na wachezaji hao najisikia vizuri. Nikiendelea kumnukuu mchezaji huyu, aliendelea kwa kusema kwamba wapo wengi ambao nimecheza nao kama Faisal Fei Toto, lakini hawa wawili ndio ambao naweza kuwachagua kucheza nao kwa mara nyingine ile. Alimalizia striker huyu ambaye ni Mkongomani ambaye ni Heritier Makambo akizungumzia kuhusiana na wachezaji hao wawili ambao anatamani akirudi kucheza katika soka la Bongo aweze kukutana na wachezaji hao ambao ni Kelvin Yondani pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba. Alimalizia striker huyu ambaye anahusishwa kurejea ndani ya Yanga kwa msimu ujao, kwani msimu huu akiwa na Horoya Makambo ameweza kucheza mchezo 10 za ligi ya nchi hiyo na akifungia mabao mawili pekee mpaka sasa, ambapo ligi zimesimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezaji Ibrahim Ajibu Migomba ambapo dili lake la kusepa ndani ya klabu ya Simba majibu yake yanapatikana hapa ndani ya Sport Leo. Na taarifa kamili kuhusiana na taarifa hii inasema kwamba baada ya hivi karibuni kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu kudaiwa kupata dili la kuwaniwa na moja timu kutoka nje ya Tanzania, uongozi wa klabu yake unadaiwa kuwa tayari umemruhusu kuendelea na maisha yake mengine nje ya kikosi hicho. Kumbuka kocha Mbelgiji ambaye anaongoza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck yaliweza kutoa ruksa kwa mchezaji yoyote ambaye anataka kutoka ndani ya kikosi hicho, basi ni ruksa kutoka kwenye kikosi, maana kikosi cha Sven Vandenbroeck ni kikubwa, ambapo ilihusishwa na taarifa ambayo ilikuwa inamhusu mchezaji Clatous Chama kudaiwa kwamba anahitajika na klabu ya Young Africans, na kocha huyo yeye aliweza kufunguka akasema kwamba kama kuna mchezaji yoyote aina ya Clatous Chama anataka kusepa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa imeelezwa kuwa Ajibu amepata dili hilo, lakini maambukizi ya virusi vya corona yamekuwa kikwazo kwake kukamilisha mchakato wa mazungumzo ya usajili, hivyo inasubiriwa janga hilo limalizike Ili kila kitu kiendelee. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, mmoja wa viongozi wa klabu ya Simba alisema kuwa uongozi wao umefikia hatua hiyo kwa sababu Ajibu hana jambo lolote kubwa alilofanyia Simba tangu ilipomsajili mwanzoni mwa msimu akitokea katika klabu ya Da Young Africans. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hiyo uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Ulikuwa nami na uza wako Beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kumbuka kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, pia usisahau kusubscribe.